Msanii wa muziki ambaye amekuwa akiwakilisha katika Bongo Flava kupitia kundi la TMK Wanaume Halisi, Baraka Masale Sekela amefariki dunia katika hospitali ya Muhimbili kutokana na maradhi ya tumbo yaliyokuwa yakimsumbua. Kufuatia taarifa hizi, E-Newz imeongea na aliyekuwa msanii mwenzake katika kundi hilo Richie One, ambaye hapa anaelezea kuhusiana na kifo hicho.
Ya, ni kweli kuna msanii mwenzetu ambaye tulikuwa naye katika kundi moja la TMK Wanaume Halisi. Hapo mwanzo alikuwa katika kundi la TMK Wanaume Family, baada ya kutengana tukaunda kundi la TMK Wanaume Halisi. Anaitwa BK, amefariki dunia asubuhi ya leo katika hospitali ya Muhimbili. Alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya tumbo, kwanza alipelekwa Temeke, baada hapo akapelekwa pale Muhimbili na ndipo mauti yalipomfika. Na kwa taarifa zaidi za kifo chake nafikiri tunaweza tukawatoa baadaye, ila ni kweli kwamba BK hatupo naye tena duniani. BK kuna nyimbo moja inaitwa Ndege Tunguni ambaye alimba verse ya kwanza ndo yeye, na vile vile nyimbo ya Katubila baada ya version ya kwanza, yeye version yake ya pili.
E-Newz tunamtakia marehemu BK mapumziko mema mara pema peponi. Amen.
Natafuta ka life.
Hatukindi life hapa.
Unaweza niorganize ka wax?
Filamu maarufu kutoka nchini Kenya, Nairobi Half-Life, imeendelea kushuhudia mafanikio makubwa mbele yake, na safari hii imepata nafasi kubwa ya kuonyeshwa katika kumbi za sinema zipatazo 100 huko Marekani. Nafasi hii ni kupitia mpango wa The Future Film Project ambao utawapatia pia nafasi wa Marekani kuipigia kura, nafasi ambayo itaisukuma mbele zaidi na kuiongeza mafanikio katika ulimwengu wa filamu, ikiwa inapeperusha vizuri bendera ya Afrika Mashariki. Kuanzia tarehe 21 mwezi Machi, filamu hii itaanza kuonyeshwa na tayari orodha ya sehemu mbalimbali ambazo zitahusika katika kuionyesha imeshawekwa wazi. Nairobi Half-Life. Kenya mko juu. All the best guys.
That's why I like him.
Jamani, balaa gani tena hili? Hivyo ndivyo alivyotweet msanii anayeunda kundi nyota la P-Square nchini Nigeria, Peter Okoye, baada ya kugundua kwa wimbo wao uitwao Magical Healing ukiwa umeleak mapema kwenye mtandao hapo jana tu bila ya wao kujua lolote. Hii si mara ya kwanza kwa wasanii hao kukutwa na adha hii, kwani awali pia wimbo wao unaokamata chati Alingo ulileak na hadi kuwa kibao kilichoshika chati hadi sasa ndani na nje ya bara la Afrika. Kutokana na kuleak kwa wimbo huu mpya wa Magical Healing, wasanii hao wameamua kutangaza kuachia rasmi kwa mashabiki ili waone kazi hii mpya. Kutokana na kuleak kwa wimbo wao mpya wa Magical Healing, wasanii hao wameamua kuutangaza kwa kuachia rasmi kwa mashabiki ili waone kazi hii mpya. Sikia kitu hiko cha Magical Healing, kimiliki hicho.
So magical healing. Give me everything, everything, everything. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Yeah, hii ni taarifa nzuri sana kwa wale wapenzi wa filamu za Star Wars. Huyu ni mwongozaji filamu mahiri sana ambaye amethibitishwa tayari kuchukua jukumu la kuongoza filamu maarufu ya Star Wars Episode 7. JJ Abrams ameonekana kama mkombozi kutokana na watu kuonyesha matarajio na matumaini makubwa kutoka katika filamu hiyo mtakaochukua chini ya uongozi wake. JJ Abrams ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 46 atafanya kazi hii sambamba na mtayarishaji Kathleen Kennedy, kitu ambacho kinaongeza msisimko wa mashabiki wa matoleo ya Star Wars duniani. Star Wars katika tasnia ya filamu imejivunia zaidi ya dola bilioni 4.4 katika historia ya box office tangu toleo lake la kwanza la filamu ambalo liliachiwa mwaka 1977 na kuifanya kuwa ya tatu kwa filamu ambazo zina mafanikio zaidi duniani baada ya Harry Potter na James Bond. Star Wars hiyo episode 7, we just can't wait to see that.
Show me the way kwenye maisha haya, usinilete ubaya. Mwisho wa siku tunaishia mavumbini, ndo inakuwa mwisho. Ni wangapi walotutangulia? Yeah, Jocelyn, unaangalia E-Newz East Africa, noma, burudani ni sehemu ya maisha. Ha.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV kama kawaida, basi burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Yeah, it's E-Newz with Dominic Nyalifa. Chezea Nyarifa. It's Nyarifa all the time. Okay, katika video ala 5 yetu moja kwa moja hapo kuna brother anasema aje aje we yeah, call me John Saimora Jr from Nyakato Mwanza, naangalia E-Newz show ya kijanja tano kwa Isa Amidu, Frank Francis Khalifa and Yohana Anthony PhD. Basi sawa. Okay man, peace my brother. Brother mwingine hapa hello 5 ni aje mafanzo E-Newz, shout out mchizi wangu DJ LG akiwa pande za Za Geita mjini na Wapagora form 6 wote Kalangalala wajipange kwa mitihani mia. Acha mimi nifanye yangu ya kuangalia EATV. Ciao. I wish them all the best, man. Keep it up, guys. Pasweni paper hilo. Okay, kuna brother mwingine hasa kutoka pande za Kino Block 41. Salamu kwa wazazi, big up kwa Mama K, Rashid Gozera, Mochize 89, Abu Teja, Saumu. Naipenda sana East Africa EATV. Thank you very much. Umemkumbuka Teja yako Abu, no sweat bana. Nao vile vile watu. Na kuna brother mwingine hasa East Africa, my name is Ridhi from Kibaha maili moja. Napenda kumpai Arnold Hassan Mkima, Mo, Dumi, Grace wa Mfipa, Twaiba na wengine wote wanaonifahamu. Hala 5. Yeah, it's Hala 5 kama kawaida. Basi tucheki video Hala 5 yetu. Remember, chezeni Alifa, be aware, man. I'm going to give you the entertainment of your life. Chezea Z.
What up, everybody? My name is Joe Jonas from Mwanza, Tanzania. And I'm here. I want to keep it in touch in EATV, that E-Newz. I give all holler for watches of EastAfricaTV and the rock and roll. Give holler to all man.
E-Newz imedhaminiwa.